Yaani unavyomuona yule, kama unavyojua kaka yetu ni bado mdogo, lakini anaanza kuzeeka kisa pombe. Yaani pombe ndo zinaanza kumzeesha.
Ah, sasa umeliona hilo tu. Unajua akishakunywa pombe anafanya nini tena?
Alafu mtu ajabu, ni mtu wa ajabu.
Acha kabisa.
Afu yule achagui kiwanja cha kwenda kulewa. So Kibaha, so Tegeta, so wapi, so Mwenge, so Kigamboni, so Mbagala, so wapi.
Popote.
Kote anaenda yeye tu kulewa, afu akilewa analewa chakali, anatumia hela kibao. Juzi juzi tu watu wamepigana risasi bado yeye. Yaani yule tunapoelekea tunamkosa.
Sasa unafikiri tutafanyaje sasa?
Hapo cha kufanya simple, kwa sababu si wote watu wazima. Au vipi bwana? Tunamuita, tunakaa naye kikao, tunamwambia aache pombe, aache ulevi, atakuja kufa siku moja. Kwa sababu hata ule mwili wake so wake ule, ile ni pombe. Wewe unafikiri alikuwa vile yule blaza? Hakuwa vile, lile tumbo lote limejaa alcohol. Zile zote ni alcohol. Kwa nini akaya anakaa anajizeesha kijana mdogo yule? Aachane na masuala ya pombe. Tunamuita kabisa, tunakaa naye, tunamwambia acha pombe.
Ila pombe nayo ni mbaya.
Na kwanza kwa nini unywe? Kwa nini unywe? Hicho ndo kitu cha msingi cha kumchana leo. Mimi sijapenda kabisa tabia yake. Sijapenda, nimechukizwa. Kwa sababu mimi pombe nikisikia hata harufu yake napiga chafya mara 8.
Mimi mwenyewe inanikera kwa sababu hata akija nyumbani ndo kama hivyo unavyoona akishalewa ni matusi, ni kutukana watu, ni yani tough fulani.
Ananuka.
Sasa basi acha akija tumwambie.
Ananuka pombe vibaya mno. Ananuka vibaya mno. Na kwa nini mtu ulewe? Cha msingi sisi tukae naye.
Oya, baadaye.
Mwite. Kaka.
Kaka.
Brother.
Kaka.
Brother.
Njoo basi mara moja.
Unajipia gani?
Amna.
Eh.
Uende wapi?
Eh?
Unaenda?
Wewe unanidai?
Ah ah.
Unataka unisindikize? Nini sasa? Au sasa hivi mmeanza ratiba mpya kwamba nikiondoka niwe naaga tena hapo?
Kaka sisi. Ah ah.
Mmeweka karatasi sasa kumbe nini? Mmeanza tabia lini ya kwanza kuulizana mtu unaenda wapi?
Si dada anauliza. Dada anauliza. Sasa sikia bwana brother. Yaani point iliyokuwepo hapa kubwa. Nimekaa na dadangu hapa. Tukajadili kitu kimoja.
Anaondoka. Kumbe
Yaani ni cha mafanikio kwa familia hii yetu. Unaona bwana? Na ni kuhusu wewe kwamba
ratiba kuoa sina. Ratiba ya kuoa sina. Yaani tuelewane hapo. Kama mmekaa mmeshikiana akili anaoa mtu aoi mtu hapo. Ratiba ya kuoa sina. Mimi sio mweu, mimi naona mambo yanatokea, naona, nasoma game inavyoenda. Sina ratiba ya kuoa hapo.
sio kuoa, mambo tu ya kiafya.
Nini kumbe?
Mwambie.
Nani mgonjwa kati yenu?
Ah ah.
We nini mbona usemi? Wewe unaumwa?
Tulikuwa tuna hamna.
Yaani ni hivi, yaani ni tunataka kuambia kwamba
Nini? Kapata mimba anachukuliwa na mume wake wanaenda kuishi huko.
Ah ah.
Akai mtu hapo.
sio hivyo.
Nini kumbe?
Yaani ni kuhusu pombe.
Pombe imefanyaje?
Yaani tunaomba uache pombe au
Tuko tunaomba upumzike kidogo pombe.
kwa sababu umezidisha, yani umekuwa ni mlevi kwa kweli. Yaani mlevi sana. Ndio dada hapa akawa anasema unaonaje ukapunguza au kaacha? Niache tu, si ndio?
Mm.
Ni kuacha tu. Ni ushauri tu wa kiundugu. Tukakaa tukaona tulifikishe.
Wewe unajisikia unavyozungumza? Unajisikia unavyozungumza?
Yani
Na unaona uko sawa kabisa.
tupo na dada.
Kwa hiyo wewe sasa hivi mtoto wa kiume umeacha shughuli zako, sasa umeamua kukaa na dada yako, mmekaa chini mnaanza kupika majungu, si ndio manake? Wewe na dada yako sasa mmekaa chini mnaanza kuwasema watu, mmetengeneza kilinge chenu, si ndio manake? Wewe unafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani? Wewe una kazi? Wewe unafanya shughuli gani? Kuna mtu yote ana kazi hapo? Sasa mngetumia muda huo sasa nyinyi mkajadili kampuni gani inalipa vizuri kwa siku, mkaenda kufanya kazi. Mlishindwa hapo? Alafu eti mnakaa mnajadili vitu ambavyo nyinyi haviwahusu. Wewe unajadili jambo hilo linakuhusu nini wewe? Linakuhusu nini? Kuna siku ushakusikia mimi figo imefeli nataka figo yako?
Yani
Ushakusikia kwamba mimi bandama yangu mbovu nataka bandama yako? Sasa kwa nini mnakaa mnaongea mambo ya kijinga na kwa nini mnaongea mambo ya maana kwenye upuuzi wenu? Swala la pombe linaingilia nini kwenye mada zenu?
dada
Kuna siku mshakuniokota mimi kwenye mtaro? Ah, wewe ushakuja kunitoa jela kwamba mmepigana ba? Haya mnajadili nini hapa vitu vya ajabu ajabu? Na kwa nini mnahusisha pombe kwenye maongezi yenu ya kijinga? Kwa nini? Kwa nini mnazungumza pombe kwenye mambo ya kijinga? Wewe mimi nishakukujadili kuhusu chai yako?
si ushauri.
Au wewe nishakukujadili kuhusu maziwa? Mbona mnakunywa?
Ushauri.
Ushauri upi? Ushauri upi? Nishakukosea mimi nikaenda kulala kwa jirani sijalala kwangu. Kumbe Kwa hiyo nyinyi kumbe mmekaa hapa mkaamua kutengeneza njama zenu. Nyinyi nia yenu nini? Nia yenu nyinyi nini? Kwa akili zenu mnajua mimi mipaka ya nyumba sijui, si ndio?
Yaani kuacha tu pombe, si ndio?
Kwa nini swala hilo limekujaje? Nataka nijue swala hilo limekujaje? Swala hilo limekujaje? Mimi na nyinyi nani kaanza kuliona jua? Kwa hiyo ina maana mimi sasa nishasahau muda unavyoenda, majira yanavyoenda, kwamba hata leo sijui siku gani, si ndio? Wewe kunishauri mimi hicho kitu? Kwa nini usingetoka ukaenda kupanga? Ya tuanzie kwako. Mimi si mlevi? Mimi sina kunywa pombe? Pombe imenitawala? Wewe una sehemu ya kukaa?
Hapa.
Mbona kaa kwa mlevi? Wewe ulishindwa kwenda kupanga? Wewe una mume? Wewe unakunywa? Sasa mbona unakaa kwa mlevi? Wewe ungeenda kuolewa sasa na wewe mstaarabu? Na wewe ungeenda kupanga kwako au ungejenga kwako? Wewe unashindwa kujenga wewe. Unakaa unaongea mambo ya kijinga. Mtoto wa kiume unakaa na mtu aliosuka huyu, mnakaa mnajadili ujinga. Wewe kweli kabisa. Aya, wewe unakaa hapa unanisema mimi, si ndio maana? Wewe umeanza sasa kukaa mnanisema mimi?
Ni dada.
Na kwa nini mnaanza kujadili pombe hapa? Mmekaa kwenye ukuta wangu, kiwanjani kwangu, mnamjadili mwenye nyumba anakunywa pombe. Ushakununulia wewe?
Hamna.
Sasa kumbe nishakurudi hapa nikamwambia mamako mchawi.
Hamna.
Wewe nani sasa?
Ni dada.
Wewe ndio ulianzisha hiyo mada, huyu ndio alianzisha hiyo mada. Wewe ndio umeanza kuongea ujinga. Je, unahama?